Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, leo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu nataka nikufundishe dawa. Nataka nikufundishe dawa kwa ajili ya kuombea kazi. Inawezekana unaomba kazi, lakini kila siku unaahidiwa, lakini ahadi hazikamiliki. Unapeleka maombi, ukiambiwa tutakupigia simu, hupigiwi simu, na siku ukisema ngoja niulize, mbona kimya, unaambiwa tulikutafuta lakini hukupatikana katika simu, nafasi yako amewahi mtu mwingine. Sasa leo nataka nikufundishe dawa maalum kwa ajili ya kuomba kazi. Dawa hii ina utaratibu wake. Utaratibu wa kwanza, sharti huyo tajiri unayemuomba kazi umjue jina. Sharti la pili, usiombe kazi ya haramu, kama vile kuomba kazi ya kuuza madawa ya kulevya, kuomba kazi ya kuuza tembo, bimaana pombe na vinginevyo. Sharti la tatu, usiombe kazi kwa ajili kuna mtu fulani hapo kazini wewe unamtaka kwa ajili ya kufanya naye uchafu, zinaa. Hapana, au muibe pamoja. Unajua nikifanya kazi kampuni moja na rafiki yangu fulani tutakuwa tunaiba. Haitakiwi kuitumia dua hii, unielewe vizuri. Hii ni dua unatakiwa kuitumia pale ambapo una haja, una shida, na sio kuitumia ovyo ovyo. Dawa hii ni kombe maalum, kombe ambalo linapatikana katika sura ya 20, Surati Twaha, aya ya 25 mpaka ya 28. Aya hizi Mwenyezi Mungu mtukufu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri, e Mwenyezi Mungu kikunjue kifua changu, wayassir li amri, na uyafanye mepesi mambo yangu, wahalul uqdatan min lisani, na uniondolee kigugumizi ndani ya ulimi wangu, yafqahu qawli, ili kauli zangu zifahamike. Sasa kama unataka kuzitumia aya hizi kwa kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu akujalie upate kazi, unaziandaa kwa utaratibu ufuatao. Andaa zaafarani nyekundu, kisha kwenye hiyo zaafarani nyekundu weka maji kidogo ya wardi au maji ya Zamzam, kisha unaweka mafuta ya miski. Ukishapata mchanganyiko huo, andaa karatasi nyeupe, halafu naziandika hizi aya kwa utaratibu huu: Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli inda fulani. Sasa hapo namtaja jina yule tajiri ambaye unakusudia kumpelekea maombi yako. Yafqahu qawli, ili kauli zangu, maneno yangu yafahamike, inda fulani. Unamtaja jina yule tajiri ambaye unataka kumpelekea maombi yako. Ukishamaliza kuziandika hizi aya katika karatasi kwa utaratibu huu niliyokufundisha, karatasi hiyo iloweke katika maji yaliyokuwa twahara, yaani maji masafi Yanayofaa kwa matumizi mbalimbali yakiwemo kunywa, kutilia udhu, kupikia, yani maji masafi mazuri. Wastani wa dakika 20 mpaka 25, maandishi hayo yatakuwa yamejichuja, yamechanganyikana na hayo maji. Hii karatasi itoe, itupe. Haya maji sasa unayatumia kwa matumizi mawili. Kwanza utakunywa kidogo, ujazo wa kikombe cha kahawa au vifiniko viwili vitatu, kisha utachukua kidogo utanawa usoni muda ule ule ambao umekusudia kutoka. Sio unatoka kesho unatumia leo. Muda ule ule umeshaoga, umepaka mafuta yako vizuri, umekwisha vaa, unachukua kombe lako hilo, unakunywa kidogo kwa nia maalum, halafu unanawa uso. Kisha baada ya hapo funga chupa yako, ihifadhi pahala unapohifadhi, alafu toka kwa nia, mfate tajiri ambaye umemkusudia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, maneno yako yatakwenda kufahamika, na maneno yako yakifahamika, basi na mambo yako yatakuwa mepesi mbele ya tajiri huyo, na hatimaye utapata kazi biidhnillahi taala alkarim. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, ikiwa utaratibu huu wewe huwezi kuufanya, basi unaruhusiwa kuweza kunitafuta kwa namba zangu za simu ambazo zipo chini ya video hii, kwa mahitaji mbalimbali, kwa huduma mbalimbali, kwa ushauri na swaha, unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo ipo chini ya video yetu ya siku ya leo. Lakini pia nikuombe usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare, kwani chaneli hii inatoa faida nyingi mno na watu wengi wanafaidika na wanafanikiwa kupitia mafundisho ambayo tunayatoa kupitia chaneli yetu hii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.